Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Leo tumekuwa wenyeji katika mkoa wetu kwa kupokea wageni wanachama wa Chama cha Shule Binafsi za Udereva Tanzania nzima. Mkutano mkuu wa mwaka umefanyika hapa katika mkoa wetu wa Morogoro. Lengo la mkutano huu lilikuwa ni kujadili kikao cha mkutano uliopita na mengine ni mapendekezo yaliyotolewa kwenye mkutano huu kwamba sisi tupate ushirikiano pamoja na serikali na wadau wengine ili kuwezesha shule zetu pamoja na serikali kuondoa ajali za barabarani nchini.
Zilizoko chini ya CHASHUBUTA kama umbrella organization. Kwa hiyo tulikuwa tumejipanga hilo, lakini kwa bahati mbaya juhudi zetu hazikuweza kuzaa matunda mpaka sasa hivi. Lakini bado hatujakata tamaa, tutaendelea kufanya hilo. Kwa kweli changamoto tulizosema kubwa ilikuwa ndiyo hiyo, lakini ya pili ni hiyo ya shule hizi zinazoweza kupita kwa muda mfupi.
Kwa shule yangu nashirikishwa vizuri sana katika shughuli zote za usalama barabarani na ninashiriki vizuri sana. Kwa hiyo sina tatizo. Tatizo kubwa ni jinsi gani naweza nikawavuta wenzangu kushiriki kuwa wanachama wa CHASHUBUTA. Hapo kuna shida kidogo, kwa sababu wanadhani pengine itawachukulia muda kwa sababu ya umbali. Kuna vitu vingi wanavyo, lakini wakiona kikao kinafanyikia mkoani, kwa sababu lazima watashiriki, si karibu hapo, wanaweza kavutika na kuweza kushiriki na sisi.
CHASHUBUTA. Tumechelewa sana kupata hiyo taarifa, lakini mwaka jana nilivyorudi nilikutana na wenzangu pale Njombe. Tuna shule kama 7 na zote zina function, zinafanya kazi vizuri. Lakini wakati nimekuja kwenye umoja wetu nikapata dondoo kadhaa, nikarudi kuwaeleza, walipenda sana. Wenzangu walipenda, walifurahi. Na hapo ndipo tulipoweza na sisi kuanza chama chetu cha pale Njombe kwa umoja wetu, na mimi nikiwa.
Ila nilikuwa nataka kusisitiza kwamba tuwe na kumbukumbu nzuri kwenye maofisi yetu, kwa sababu kuna mmoja baba baada ya kufariki ikatokea watu wa sekretarieti wa ajira walikuja hapo ofisini wakielezea kwamba kuna mmoja ambaye alisoma kwetu amefaulu interview ya kupata kazi serikalini.
Shughuli za usalama barabarani tumeendelea kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, japokuwa katika hii miaka ya karibuni hizi shughuli zimekuwa hazifanyiki kama vile siku za nyuma, isipokuwa ni kama kongamano. Kwa hiyo tunaalikwa, mnakwenda pale kwenye kongamano, mnakwenda kueleza changamoto mlizonazo kama chama CHASHUBUTA, mna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo, mnatoa mapendekezo ambayo yanachukuliwa. Kwa hiyo tulishiriki kule Karimjee kwenye, tulialikwa kwenye hii kongamano ambalo ni la usalama barabarani.
Wanasema kwamba mwalimu anaye dereva anayeenda anayeajiriwa serikalini, si ndio? Anakuwa na cheti cha basic ambacho kinatoka kwetu. Lakini huyo akishapata cheti cha basic anaenda NIT kusoma, si ndio? Ambako nako wanamtesti kama anajua au hajui. Sawa eh? Lakini angalia, ametoka pale ameenda kule amepata kazi, wanakuja wanaangalia sisi. Sawa eh? Kwamba sisi ndo shida na watufungie sisi. Wanasahau kwamba NIT na yeye amepeleka mtu ambaye sio mzuri, si ndio? Lakini in connection to that kuna shida ya leseni.
Shule nyingi ziweze kujiunga na umoja huu. Kwa kweli binafsi mimi kuanzia sasa, japokuwa ni mara ya kwanza, ila nawaahidi nitakuwa mwanachama hai na nitajitahidi kuweza kulipa michango kwa wakati, kwa sababu ninafahamu umuhimu wa kuwa na umoja. Ndicho ambacho kinatusaidia hata sisi kule Dodoma. Kwa hiyo hili viongozi wangu ni washauri, tengeneze mkakati, ushawishi wa kuweza kusaidia wanaamini vyuo vingi vijiunge kwenye chama hiki. Hata bwana GDS unayemzungumzia Mzee Ondi ni kijana wangu mimi. Kwa hiyo hata asubuhi nilimpigia simu huko Morogoro, that's why nadhani amechati na wewe ameniambia.
Kwa sikuwemo mle tayari ni hatua nyingine muhimu sana.
Na nadhani baadaye hata hawa VETA wanaweza kujifunza kutokana na hilo kwamba wao wanazo shule zao, lakini hawezi kutosheleza mafunzo nchi nzima. Wito wangu ni kwamba VETA ingebadilika kidogo. Wao ndio wangetakiwa sana sisi twende humo. Wao wawe kama wanalea hizi shule ili tuwasaidie. Maana wao ukisema VETA wanafundisha, ukiangalia sisi hizi shule za binafsi ziko karibu shule 400 na Tanzania nzima. Na VETA ukiangalia iko mkoani tu. Na pengine hata shule haipo. Ukiangalia NIT iko Dar es Salaam tu. Lakini angalau wao wametanua wigo. Sasa VETA hawataki kutanua wigo, lakini wale kwa kweli ndio walitakiwa washikilie, kwa sababu hizi ni kada za chini.
Usikilizaji mzuri. Nimesikiza changamoto ambazo ulikuwa wakizieleza, lakini hizi changamoto zote zinatatulika kwa sababu polisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha madereva wale ambao wanafundishwa na hivi vyuo wamepata elimu ya kutosha, wanakuja polisi wanatestiwa na kuweza kurahisishiwa kupata hizo leseni za udereva.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.